Kisukari. Fahamu kuhusu ugonjwa wa kisukari na jinsi ya kuudhibiti. Je, umewahi kujiuliza kwa nini watu wengi wanaoishi na kisukari wanaweza kuendelea na maisha yenye afya na furaha? Kisukari sio hukumu ya maisha, ni wito wa kuanza safari ya afya bora kwa nidhamu na maamuzi sahihi. Katika ulimwengu wa sasa ambapo ugonjwa huu unazidi kuongezeka, kujua jinsi ya kukabiliana nao ni muhimu kwa kila mmoja wetu. Hebu tujifunze kuhusu kisukari, aina zake, dalili na mbinu za kuishi vizuri kwa kutunza afya na kuepuka madhara. Ukiwa na uelewa mzuri wa ugonjwa huu, unaweza kubadilisha maisha yako na ya wapendwa wako na kujua kwamba kisukari kinaweza kudhibitiwa na kuendelea kufurahia maisha yenye afya na furaha. Karibu tujifunze pamoja. Kisukari ni ugonjwa sugu unaoathiri uwezo wa mwili kutumia glucose ipasavyo, ambayo ni chanzo muhimu cha nishati kwa mwili. Glucose inapatikana kwenye vyakula tunavyokula na inahitajika na seli zetu ili kupata nguvu. Hivyo, watu wenye kisukari, mwili huwa na changamoto katika kudhibiti viwango vya sukari kwenye damu kutokana na matatizo ya insulin. Takwimu. Kulingana na ripoti ya mwaka 2023 ya Atlas ya kisukari iliyotolewa na Shirika la Kimataifa la Kisukari IDF, idadi ya watu walioathiriwa na ugonjwa wa kisukari imeendelea kuongezeka duniani kote kwa ujumla. Watu wapatao milioni 537 wenye umri wa miaka 20 mpaka 79 wanaishi na ugonjwa wa kisukari. Takwimu zinaashiria kwamba ifikapo mwaka 2045 idadi hii inaweza kufika milioni 783 ikiwa hatua madhubuti hazitachukuliwa. Takwimu zinaonyesha kuwa sehemu kubwa ya ongezeko hili inatokana na mataifa yenye kipato cha chini na cha kati kama Tanzania, ambapo huduma za afya na elimu kuhusu lishe bora ni changamoto kubwa. Hali hii inasababisha watu wengi kuishi na kisukari bila kugundua, hali inayoongeza hatari ya matatizo ya kiafya kama vile magonjwa ya moyo, mishipa ya damu, figo na hata upofu. Kwa Tanzania, zaidi ya watu milioni 1 wanaishi na kisukari, lakini kiwango cha kugundulika kwa ugonjwa huu ni kidogo ikilinganishwa na idadi ya watu wanaoathirika. Wataalamu wanashauri hatua za kuimarisha uchunguzi na elimu ya juu ya afya kama njia bora ya kudhibiti ugonjwa huu unaoendelea kuwa changamoto kubwa ya kiafya duniani kote. Aina za kisukari. Kisukari kinaweza kugawanywa katika makundi matatu. Kundi la kwanza, kisukari cha aina ya kwanza, type 1 diabetes. Hii ni aina ya kisukari ambapo mfumo wa kinga ya mwili hushambulia na kuharibu seli za kongosho zinazozalisha insulini. Wagonjwa wa aina hii ya kisukari wanahitaji sindano za insulin kila siku kwa ajili ya kudhibiti viwango vya sukari mwilini. Hii ni aina ambayo hupatikana kwa kurithi. Kisukari cha aina ya pili, type 2 diabetes. Aina hii ni ya kawaida zaidi, hutokea mwili unaposhindwa kutumia insulin ipasavyo, insulin resistance. Watu wenye aina hii ya kisukari wanaweza kudhibiti hali zao kupitia lishe, mazoezi, wakati mwingine dawa, na aina hii hupatikana zaidi kupitia mitindo ya maisha isiyofaa. Kisukari cha mimba, gestational diabetes, huonekana wakati wa ujauzito na mara nyingi hutoweka baada ya kujifungua, lakini huweza kuongeza hatari ya mama kupata kisukari cha aina ya pili baadaye maishani. Dalili za kisukari. Dalili za kisukari zinaweza kuonekana polepole au ghafla kulingana na aina ya kisukari. Baadhi ya dalili za kisukari ni pamoja na kiu na hamu ya maji kupita kiasi, kukojoa mara kwa mara, kupungua uzito bila sababu, uchovu uliopitiliza, kupungua kwa uwezo wa kuona, maambukizi ya mara kwa mara kama vile ngozi na fizi. Chanzo na madhara ya kisukari. Ingawa sababu za kisukari cha aina ya kwanza hazieleweki vizuri, kwa aina ya pili kisukari kuna mambo yanayochangia kama vile urithi. Historia ya familia yenye kisukari inaweza kuongeza hatari.
Uzito kupita kiasi, hasa mafuta yaliyoko kwenye tumbo, yanaweza kuathiri jinsi mwili unavyotumia insulini. Lishe duni. Ulaji wa vyakula vyenye sukari nyingi na wanga unaweza kuongeza hatari ya kupata kisukari. Kutofanya mazoezi. Mazoezi husaidia mwili kutumia glukosi vizuri, hivyo ukosefu wa mazoezi huongeza hatari ya kisukari. Madhara ya kisukari. Kisukari kisipodhibitiwa vizuri kinaweza kusababisha madhara makubwa kama vile magonjwa ya moyo na kiharusi, magonjwa ya figo, kushindwa kuona vizuri na upofu, upungufu wa hisia au maumivu ya mishipa ya miguu na mikono, kidonda mguuni au miguuni kisichopona kirahisi, mara nyingi huitwa donda ndugu au kitaalamu tunaweza tukaita diabetic foot ulcer. Namna ya kuishi na kisukari. Kwa watu wengi, kuishi na kisukari kunahitaji mabadiliko ya maisha na nidhamu. Hapa kuna baadhi ya mbinu muhimu. Mbinu ya kwanza, kudhibiti lishe. Lishe bora ni muhimu kwa kudhibiti sukari kwenye damu. Hii inaweza kuhusisha kula mlo kamili, kuepuka vyakula vyenye sukari nyingi na kudhibiti kiasi cha wanga. Mazoezi ya mara kwa mara. Kufanya mazoezi mara kwa mara kama vile kutembea, kukimbia au mazoezi ya nguvu kunaweza kusaidia mwili kutumia sukari vizuri zaidi. Kudhibiti msongo wa mawazo. Msongo unaweza kuongeza sukari kwenye damu, hivyo ni muhimu kutafuta njia za kujitibu kama vile kutafakari, kupumzika, kuwa na msaada wa kijamii. Kufuata ratiba ya dawa. Kwa wale wanaohitaji dawa au insulin, ni muhimu kutafuta na kufuata maagizo ya daktari ili kuhakikisha kuwa sukari inabaki kwenye kiwango cha kawaida. Kufanya vipimo vya mara kwa mara. Vipimo vya mara kwa mara vya sukari kwenye damu husaidia kuelewa mwenendo wa ugonjwa na kuchukua hatua mapema iwapo kuna mabadiliko yasiyotegemewa. Hitimisho. Kisukari ni ugonjwa unaoweza kudhibitiwa vizuri kwa kufuata miongozo ya kiafya, kwa kupata lishe bora, mazoezi na kufuata ushauri wa wataalamu. Wagonjwa wa kisukari wanaweza kuishi maisha marefu na yenye afya. Ni muhimu kwa jamii kuongeza uelewa kuhusu kisukari ili kupunguza maambukizi na kusaidia wale ambao tayari wanaishi na ugonjwa huu. Ikiwa unataka kuelewa zaidi kuhusu afya yako na jinsi ya kuepuka magonjwa sugu, nakala za vitabu vifuatavyo zitakusaidia kwa undani. Kitabu cha kwanza, Suluhisho la Magonjwa 16 Sugu Yasiyoambukizwa Wala Kutibika Kirahisi. Kitabu hiki kinaeleza jinsi ya kuepuka magonjwa na kudhibiti magonjwa sugu yasiyoambukizwa kama vile shinikizo la damu, kisukari na magonjwa ya moyo kwa kutumia mbinu rahisi na sahihi za kiafya. Changamoto za kiafya katika umri mkubwa. Hiki ni kitabu maalumu kwa ajili ya watu wazima kinachotoa mwongozo wa jinsi ya kukabiliana na changamoto za kiafya zinazokuja na umri mkubwa, huku kikiangazia njia bora za kuboresha na kudumisha afya. Mwongozo kamili wa afya mama na mtoto wakati wote wa ujauzito. Kitabu hiki kinatoa maelezo ya kina kwa kina mama wajawazito na wale wanaopanga kupata watoto. Kinaeleza kwa undani kila hatua ya ujauzito, afya mama na mtoto na matayarisho ya kujifungua. Asante kwa kunisikiliza. Ulikuwa nami Dr. Lenny Komba.